Kuna issue zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kusema hivi, kwanza mwanamke yoyote, kuna vitu vingine vya ndani ni siri, lazima uwe navyo kama mwanamke. Na ndio maana utakuta huko wanawake wengi wanapenda kupelekwa kwenye ile mambo ya unyago. Mambo ya unyago, yani mwanamke hata ukifanywa vibaya unaenda kushtaki kwa wakubwa. Zamani huwezi kumwambia hata baba, unaficha, unaenda kushtaki kwa wakubwa, unamfuata bibi, bibi kuna 1 2 3, bibi hebu niambie hili nilifanyeje? Sio kukimbilia kwenye mtandao wa kijamii. Na hivi vitu vitatufanya sisi wasanii tuwe tunakosa mikataba ya kazi, kwa sababu unapokuwa msanii, tunavyosema tu kioo cha jamii, wewe unaweza kuwa msanii lakini matendo yake yakiwa machafu, huwezi kupata mikataba ya kazi. Nasema mikataba ya kazi nini? Makampuni makubwa ambayo yanataka brandi zao zikue, wanaweza wasikupe ile udhamini kwa sababu wewe huna mazuri, unachafua. Kwa hiyo mimi niwaombe wasanii wote hapa nchini, lazima wasimamie itikadi za Mtanzania. Unaona, wawe na nidhamu ya Kitanzania. Hii mitandao kiki kiki za ovyo ovyo hazijengi. Wasanii washindane kwa kazi. Wewe unatoa, huyu anatoa, wewe unatoa, huyu anatoa. Unaona? Zamani naweza kuambia mimi brand ya Twanga Pepeta ilivyokuwa. Tulikuwa tunashindana sana sisi Toti, Mchinga. Unaona? Tunakuja sijui Extra Bongo, tunakuja nani FM Academy na watu washindane kwa kazi. Huyu akitoa nyimbo nzuri na huyu anatoa nyimbo nzuri. Haya, wasanii wa film washindane kwenye filamu na washindane kwa tamthilia, kwa sababu wana chance. Angalia Idrisa nani yule Idrisa Sultani kafanya, yuko wapi sasa hivi? Kafanya kazi moja tu nzuri, tayari Afrika nzima inasikika. Kwa hiyo wafanye kitu kama kile, sio makikikiki, sijui mara umevaa nguo hazina adabu, mara umefanya nini, havikusaidii. Au mambo sijui kubadilisha badilisha, sijui leo una Juma, kesho una Asumani, kesho una Joni, kesho una nani, kesho una Abdalla, kesho ni havikusaidii. Nazungumza kama mzazi, mwenye kunitukana nitukane, mimi nishazoea, nimesema kama mama. Kwa elini.